Hizi ni picha mpya kabisa za Hamisa Mobetto na pale chini kuna comments mbalimbali ambazo nimekutana nazo. Kuna huyu shabiki anasema Hamisa hata akivaa gunia lazima apendeze. Hii inamaanisha namna gani ambavyo Hamisa umbo lake pamoja na muonekano wake unapendeza kwa nguo yoyote ile ambayo Hamisa atavaa. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo tumesikia kuhusiana na Hamisa Mobetto. Kama unakumbuka vizuri, juzi hapa kulikuwa kuna event kwa Haji Manara pale, lakini Hamisa kuna dharau ambayo alimuonesha Diamond Platnumz. MC pale alipokuwa anamuita Hamisa aweze akakata keki pale mbele ya msanii Diamond Platnumz, Hamisa akunyanyuka kabisa kwenda kukaa sehemu moja na Diamond Platnumz. Hili jambo lilishangaza watu wengi sana, lakini leo hii Hamisa ametupa ujumbe moja kwa moja kupitia Instagram, na ujumbe huu hatujajua amemlenga nani hasa, lakini ni maneno mazito kabisa ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuongea. Unajua, kuanzia siku ile ambayo Hamisa aligoma kunyanyuka pale kwenda mbele pale kwa ajili ya kukata keki kwa Haji Manara pale kwa sababu ya Diamond Platnumz, inaashiria kabisa kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz mambo hayajakaa sawa. Hilo ni jambo ambalo Hamisa alionyesha msimamo kabisa kwamba alikataa kabisa kusimama kwa sababu hakutaka kukaa karibu na Diamond Platnumz. Hivyo tukajua kabisa kwamba Hamisa hapa bado ana chuki, hakuna maelewano mazuri kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Sasa leo Hamisa ametupatia ujumbe ufuatao. Amesema wakati wa Mungu ukifika kukubariki, hata maji yataweza kukaa kwenye tenga. Huo ndio ujumbe ambao Hamisa Mobetto ameweza kutuandikia kwamba wakati wa Mungu akisema tu kwamba sasa hivi nimekubariki, basi hata yale mambo ambayo yalikuwa hayawezekani kabisa basi yataweza kuwezekana kwa njia rahisi kabisa. Huo ndio ujumbe ambao Hamisa Mobetto ametuandikia siku ya leo moja kwa moja. Lakini pia pale chini tunaona watu wengi wanampongeza Hamisa kwa namna ambavyo anazidi kupendeza na namna ambavyo anazidi kujibrand vizuri kabisa. Unajua, angekuwa ni mwanamke mwingine angekuwa tayari ameshaanza kujishusha na kuanza kujirudi kwa Diamond Platnumz, lakini Hamisa kwa sababu anasema amebarikiwa na Mwenyezi Mungu na inakuwa ni ngumu sana kushusha hadhi yake ile kuanza kujirudi kwa msanii Diamond Platnumz na nini. Yeye Hamisa yeye kama yeye anajiamini na yeye kama yeye anajikubali kabisa. Sasa huu ujumbe watu wengi wanahisi kwamba huenda ni unaenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz kwa sababu ujumbe huu umetumwa baada tu ya lile tukio kutokea siku ya juzi hapa, ambapo ilikuwa ni siku ya Jumamosi hivi au siku ya Ijumaa. Basi moja kwa moja hapo chini utaniandikia unahisi ujumbe huu wa Hamisa Mobetto anamwambia nani, kwamba yeye sasa hivi amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, amemsaidia kumpa mafanikio makubwa kabisa, hata maji yanaweza kukaa kwenye tenga. Hapo ndipo ambapo Hamisa anatuambia, na moja kwa moja watu tunahisi kwamba ujumbe huu unaenda kwa Diamond Platnumz ambaye siku ile tulitarajia kuona kwamba Hamisa pengine angeweza kujishusha na kwenda moja kwa moja kwa msanii Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake ingekuwa ni rahisi sana kujishusha kwa sababu ni msanii Diamond Platnumz amehudhuria pale, basi na yeye angefanya juu chini aweze kuwa karibu na Diamond na nini. Lakini kwa mambo yote ambayo Hamisa amepitia, kwa mateso yote ambayo Hamisa amepitia, inakuwa ni ngumu sana kutotambua thamani yake na ni ngumu sana kujishusha kwa Diamond Platnumz. Hivyo Hamisa anasema yeye sasa hivi anadili na maisha yake, ijapokuwa kuna baadhi ya watu walimkatia mapema kabisa tamaa, lakini Hamisa anasema hakujikatia tamaa na Mwenyezi Mungu amezidi kumbariki zaidi na zaidi. Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na ujumbe huu wa Hamisa Mobetto. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.